Zangu kesho ni Happy New Year. Sasa mimi nataka mjipange na fare. We muombe Anko Tomu, Anko Dadi wa muombe Anko Tomu. Maana wewe ndo wasumbua sana. Ati wewe mimi sina pesa na umambo mapema, usiseme ukuambiwa. Haya. Mimi shambia mapema. Kesho ni oi oi oi. Dada zangu, kijana na ukimwi. Kaeni naye mbali, namjua mwenyewe.
Ndio maana siku hizi amekonda.
Ndio nampunguza supu. Mimi
Habari zenu?
habari za nani tena?
Kankavu, unavyosema unakosea.
Ah, mimi usinisogelee bana, una ukimwi.
Mimi sina ukimwi.
Unao.
Utaongeaje kitu ambacho huna hakika nacho?
Wewe una ukimwi, unapopenda wasichana wewe. Wewe unao ukimwi, unao.
Mimi sina ukimwi kakaangu.
Unao ukimwi. Ah, huwa anapopenda wanawake huo. Oya, huwa na ukimwi huo. Angalia ulivyokonda wewe, unao ukimwi, tena usinisogelee, utaniambukiza. Huu nini huu? Oya, mshaniharibia msango. Wacha mimi ningie ndani naangalia movie.
Ushaenda hivyo sasa.
Ndugu yangu, njoo keti chini utueleze kile kilichotokea. Mtokeaje kwako?
Nimepita pale, wale vijana wakaniambia mimi nina ukimwi, na wakati mimi mwenyewe najijua sina ukimwi.
Ndugu yangu, sio kila muda maumivu hupatikana katika machozi, wakati mwingine hupatikana katika tabasamu.
Na siku zote matope hayachafui dhahabu, utabaki kuwa bora. Hata wakikuchafua na maneno ya kuzusha, usijiumize kichwa, kaa mbali na yako tu.
Mandugu zangu, asanteni sana kwa ushauri, maana nilikuwa nishavunjika hope ya kuishi duniani. Kila mahali mpitapo naambiwa nina ukimwi. Asanteni sana.